Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back to Hard Talk. This is Lilian Mwasha nikikujia kwako kutoka hotel ya kimashuhuri kabisa ya Serena Hotel iliyoko Dar es Salaam. Festive season zinakuja, hakikisha una book hoteli yako nzuri kabisa kwa ajili ya Christmas package as well as New Year's. Naitwa mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha, niko na mtumishi wa Mungu mwenzangu kaka yangu Solomon Mukubwa. Mambo mengi sana tunaongea. Kaka Solo, kuna vitu vingi sana umeongea na natamani kukuuliza vile vile vya msingi sana ili mtu mwingine ambaye hamuelewi Kristo, hamuelewi Mungu aweze kumuelewa.
Kabisa.
Kabla ya maombi, nataka kujua kwanza wale maadui waliokufanyia huu ubaya uliwajua na walifanyaje, yani ilikuwaje, walipanga hiyo hila lini, walifanyaje fanyaje, na je umeweza kuwasamehe?
Kabisa.
Yeah.
Asante. Niliingiaje kwanza kimaombi? That's why unasikia kwa Mfalme Amani anaimba, ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia.
Wa dunia hii.
I remember katika pilika pilika za kuhangaika mkono, maana ni mambo mengi nimekata katiza katiza. Kuna mtu akatuambia, akaambia mamangu mzazi, peleka mtoto kwa mganga, huu mkono utapona kwa mganga. Tukaenda kwa mganga. Siku hiyo nilifika kwa mganga, wacha nikwambie dada Lilian, Mungu yupo na Mungu ni Mungu wa watu wake. Nililazwa kwa meza fulani, mganga akachukua chupa, anapiga ramli. Hapo sasa unajua sufuria ya shetani, mtazamaji, hainaga mfuniko. Unaweza tumikia shetani, baadaye shetani atakuweka hadharani.
Ah!
Siku hiyo shetani aliwekaga watu wake hadharani.
Sufuria ya shetani hainaga mfuniko,
Hainaga mfuniko kabisa. Tuliofika hapo anapiga ramli akasema hiyo chupa yake ndani mna upuzi mwingi, ataweka kwa roho yangu ijiconnect, ijue ni vitu gani napitia.
katika jina la Yesu.
Lakini kupitia hiyo siku ndio nilijua kuwa nina Mungu. Unaona ishara yangu ya kwanza kwenda kwa maombi.
Yeah.
Akitaka kunyanyua hiyo chupa kuiweka kwa kifua yangu, chupa inakataa. Inahang, ni kama inataka anguka na haistahili hiyo chupa imponyoke. Maana yake ndio nguvu zake. Tukasikia sauti inatoka kwa ukuta inasema, huyu mumemtoa wapi?
Sauti inaongea
Sauti inaongea, huyu hapa sio mahala pake. Na kutakia shetani ambaye amekutumia siku nyingi ya kukatai mwaka huu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Nikakataliwa. Wanasemaga kilichoenda kwa mganga akifanya nini?
Akirudi.
Zetu zilirudishwa.
Asante Yesu.
Natakia mtu ambaye shetani amekula za kwako lazima atapike katika jina la Yesu.
In Jesus name.
Tukatoka hapo tumetoroshwa. Ndio tulivyo, aliogopa akaona hapana, hii si kawaida.
Mganga aliogopa kwanza. Sauti ulisikia kabisa, sio kwamba
Sauti nilisikia inatoka kama kwa ukuta. Huyu baada ya kujaribu kuweka chupa, chupa inakataa. Akajaribu kuweka chupa, chupa, ndio sauti ikaongea. Huyu umemtoa wapi? Huyu hapa sio mahala pake.
Asante Yesu. Mungu wangu.
Tulivyokataliwa tutafanya nini sasa dada Lilian? Ilibidi kwa Mungu sasa tuingie wote wazima kwa Mungu. Ndio niposa nikaanza, kuna mama moja alikuwa mahali tunaishi, akamwambia kuna mahali naombaga. Acha nianze enda na huyu mtoto Mama Solomon, nipewe mtoto tuanze enda kesha makesha ya maombi.
Asante Yesu.
Na kweli kwa sababu hatuna choice nyingine, inabidi nianze maombi.
Yeah.
Nikaanza enda maombi. Hii maombi ya kuomba kabisa ya mkesha. Tulikuwa tunaenda hata maporini siku tatu, ndio nikaanza kufunga na kuomba. Kumbe Mungu sasa akapendezwa na hili.
Asante Mungu.
Baadaye mama yangu akanifuata.
Asante.
Yaani nikawa sasa kwa nyumbani kwetu nimeleta wokovu kamili ile ya maombi sasa ya kunyenyekea.
Asante.
Unajua maombi sio maombi ya kuweka lipstick. Uko naomba Baba, Baba katika jina la Yesu.
Sio ya dear Lord, dear Lord, I love you.
No, no, no.
Aha. Pozi nyingi.
Maombi ni unyenyekevu, ni kushuka, alama ya kushuka.
Asante.
Yaani unajisahau. Tulivyoingia kwa alama ya maombi ya kunyenyekea, Mungu akatumika pamoja. Ndio tukaanza kujua sasa siri kuliendaje, vikao zao zilikuwaje, na mpango wao bado haujakoma, lakini kwa sababu mumenijia mimi Mungu, nimewaokoa kwenye taabu zenu.
Ya maombi. Asante Yesu.
Na nashukuru Mungu, huyo mama aliokoka tena, aliokoka kwa huduma ya shangazi yangu.
Huyu ambaye alikufanyia hivyo.
Yule alifanya hivyo,
Hebu niambie, huyu kwa hiyo mama alikuwa ndio yule mama wa yule mtoto aliyefariki, mama wa kambo.
yule mama ya yule
So what happened? Alisema nini? Alifanyaje?
aliokoka alivyo. Sasa unajua mambo ilikuwa imekuwa, kulikuwa uadui mkubwa, maana tulimjua before, tulimjua kitambo. So sasa hatukukuwa na hiyo kukutana na sababu kwanza tulikuwa tunamuogopa.
Au akitokea unamuona huku unahepa. So hatuna na yeye, lakini alikuja jipata ameokoka kwa huduma.
Connection.
Sasa hatukufuatilia sana sababu ya kale yamepita na sasa mambo yote ni mapya. Tulisikia tu ameokoka na anaanza sali hapo kwa haya, Mungu apewe sifa, Bwana ashukuriwe. Sasa ikaisha hivyo. So nikawa naingilia, nikaanza sasa maombi. Nilipokaa kwenye maombi ndio nikaanza kujua siri za Mungu katika kuzama ndani ya Mungu. Mungu akaanza nifunza sasa kwa shule yake pole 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 pole, na mpaka sasa anaendelea kunifunza.
I say Solo, jamani. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Na maisha yako sasa kama kijana yalikuwaje? Je, ulioa, ulipata watoto? Huyu Mungu unamjuaje huyu Mungu?
Nilioa.
Na yule mtu ambaye hajawahi kuomba, hajui. Unajua umesema umeingia kwenye maombi, lakini watu wengi wananiuliza Lili, unaombaje? Yaani kuomba ni lazima, yani inakuwaje? Kwa hiyo tuanze na maisha alafu kwenye kuomba tujikite hapo zaidi.
Ya nilivyoingia kwenye maombi, kwanza kukawa ahadi za Mungu juu yangu. Na mtu wa ahadi za Mungu hutakufa mpaka ahadi ya Mungu itimie kwa maisha yako. Huwezi kufa. Maanake Mungu si muongo. Mungu si muongo. So Bwana akaanza kunitia moyo, akaniambia, mwanangu, ukinitumikia tu katika roho na kweli, ona pale mbele na kuandalia, wewe ni taifa kubwa.
Itakupa maisha marefu.
Pamoja na kuniambia mimi ni taifa kubwa, najiangalia sasa, Mungu wa taifa kubwa, taifa kubwa. Mungu anainuaka watu kama mimi, mimi ni taifa. Hii ni maneno tu ya Mungu ananichota tu. Niendelee lakini the way naendelea kumtumikia, niko mtoto mdogo, naendelea kupendwa. Lile andiko la Mungu likatimia ndani mwangu, sababu maandiko yanasema Yesu wakati alianza kazi alipendwa na Mungu na akapendwa na wanadamu.
Kweli.
So unapotumikia Mungu, dada Lilian, kuna maadui na kuna marafiki.
Yes.
Lazima utapendwa na Mungu kwanza na upendwe na wanadamu. Mimi siamini kuniambia mimi tu naishi na maadui Solomon. Hapana. Yesu alipoanza kazi alipendwa na Mungu na akapendwa na wanadamu.
Na alipendwa na wanadamu. True.
Kuna watu wanakupenda mtazamaji, na wanakuambia tunapenda kilichopo ndani mwako, ukihudumia tunafurahiaga.
Yes, Lord. Kabisa.
Wale wapo na si unafiki, wanakupenda kweli kweli, wanakupenda.
Ni kweli. Kweli. It's true. It's true.
So nikawa hivi, nikaanza jisikia in the society napendwa. Sasa Mungu akanisahawisha hii kitu, nikaanza jiona katikati ya wenye mbili na mimi nipo tu, sina tena hiyo complex eti nikifika kwanza hapo nijione huruma, watu watanionaje?
Hallelujah. Amina. Yeah.
Ikaanza fika nikiingia kwanza nakaribishwa kama Excel. Yani Mungu akanipeleka kwa viwango za ukaribishwa, bado na sijajulikana.
Asante Yesu.
Neno la kusema nitakufanya kuwa taifa kubwa, nikaanza lipitia pole pole kwa ile vitongoji vidogo, nikaanza kuheshimiwa, ni kama Mefiboshethi.
Yes, Lord. Asante Yesu.
Kuna ahadi ya Mungu iliyo juu yako ndugu yangu, haijalishi uko kwenye mazingira gani, Mungu atakufuata hapo hapo.
Ulipo na lazima itimie.
Ina lazima. Mefiboshethi alikuwa mlemavu wa miguu, lakini Mungu akamkumbuka Daudi, akamwambia Daudi. Daudi akauliza wafanyakazi wake akasema, je, amesalia mtu katika nyumba ya Daudi? Maandiko yanasema wafanyakazi wa mfalme Daudi wakaanza ongea, kuna kamoja lakini ni kalemavu ka miguu, yani wakamshusha chini.
Ni kalemavu. Yes.
Kuna watu wana tabia ya kushushana chini, lakini acha nikwambie, Mungu akisema ndio, amesema ndio, hakuna ukataa.
Hakuna kusema.
Maandiko yanasema Daudi anasema mwende mlete. Dada yangu mtazamaji, kaka yangu, kuna siku utakula na meza ya wafalme. Ipo siku, haijalishi una hali gani, sijui kama sisi tulikula na wafalme tunaendelea kula nao. What about you?
Asante.
Mbona wewe? Haijalishi hali yako, wewe ngangana na Mungu tu hapo.
Ipo siku.
Ngangana na Mungu, meza ya kifalme inakungoja.
Hallelujah.
Na haijalishi no, hata kama uko kwa kitongoji duni cha wapi cha Dar es Salaam, kwenye gari ya ingi yake, gari itakungoja juu, wewe atakushukia huko, kukutoa huko, kukuingiza kwa hizo V8, na unaenda kula meza moja na mfalme.
Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu.
Yaani ilifanyika kwa Mefiboshethi na ilifanyika kwangu.
Hallelujah.
Mbona kwako?
Hapo hapo kakaangu Solomoni asiye anaongea vitu vikubwa. Kuna mtu anatusikiliza anajiuliza huyo Mungu anaongeaje? Unajua hapo ndipo huwa kuna confusion nyingi sana kakaangu. Umeongea kitu cha maana sana kwamba Mungu wakati unaomba alikuzungumzishia akakwambia ona pale ndipo ninapokupeleka.
Huyu Mungu anazungumzaje? Yaani kaka Solo, ongea kwa lugha ndogo kabisa ya binadamu mmoja kuelewa, kwa sababu most of the time huwa anazungumza na watu hatujui anazungumza.
Kabisa.
Anazungumzaje huyu Mungu? Au ni imagination zetu? Ninasimamaje katika ahadi? Au ndio inabidi nianze kumtafuta mtumishi wa Mungu nikae naye miguuni ili anitamkie na nianze kutoa sadaka kwake? Akiniambia ruka nimuulize niruke mara ngapi, akiniambia kaa nikae mara ngapi? Kwa sababu pia hicho kinawatesa sana watu wa Mungu wakiwa wanatafuta sauti ya Mungu na kutoisikia. Wanasikia kuna mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha yuko sehemu fulani, nasikia sauti ya Mungu, wanaanza kumsujudia huyu Lilian na kuanza kukaa na kupata maneno sijui oga, sijui ogea, sijui nini, sijui fanya na unafanya. Kwa hiyo tumtoe mtu mmoja kwenye sehemu ya maumivu. How does God speak?
Wow. Already tuna neno la Mungu. Neno la Mungu liko pale kwa ajili yetu. Je, unalielewaga neno la Mungu? Lile neno unalolisikia unalielewaga vizuri? Hiyo Biblia unayoisoma unaisomaka vizuri kweli? Sababu already ahadi zote tuko nazo kwa neno la Mungu, kwa mwenye maandiko. Mtakuwa vichwa na wala hamtakuwa mkia.
Sio mkia.
Lile neno unavyolisikia ndani mwako unalipokeaje?
Hamtakuwa
Hamtakopa bali mtakopesha.
takopesha.
Linavyoanguka lile neno unalipokeaje ndani mwako? Unalitendeaje kazi lile neno? Nataka niishi hili neno. Unalitendeaje kazi lile neno?
Asante Yesu.
Wakati ulipo, sababu Baba mwenyewe alitupatia neno na neno tayari tuko nayo, ahadi zake ziko juu yetu, lakini kwa ahadi ya wale wanaokaa ndani mwake na yeye anakaa ndani mwake.
One more.
Narudia huko, mahusiano yako na Mungu, mtazamaji, yakoje? Unambembelezaje Mungu? Unamuitaje Mungu kwa mambo yako? Hii siku sio, hata nisiseme, siwezi sema Mungu akubembeleze. Huu muda tunaoishi, dada Lilian, ni muda wa kubembeleza Mungu.
My God, I know that.
Tengeneza kubembeleza Mungu. Wacha nikwambie, iPhone isitume unakosana na Mungu. Manake hakuna simu inapigaka mbinguni.
Yes.
Hata utembee na iPhone 15, 16, 20 haitapigaka mbinguni.
My God. Maseko rabasa.
Usikose mbingu kwa ajili ya iPhone, usikose mbingu kwa ajili ya, unajua kuna nasikia naongea, kuna mtu anatembea na ana hukumu ya Mungu mikono yake. iPhone uko na ulitoa. Kila kitu cha maana uko nacho, je, ni Mungu alikupa? Na unaweza ambia mtu don't judge me, msini judge. Tayari una kitu ambacho kimekujaji na unatembea nacho, na ukikiona unaangalia unasema I remember, mimi nakumbuka hiyo siku ni mahali nilitoa kitu haikuwa sehemu sahihi. Tayari umejajiwa na kitu ulicho nacho ni Mungu amekupa. Kwa maana maandiko yanasema baraka za Mungu hazina majuto. Yaani Mungu akikubariki na iPhone, dada Lilian, haina majuto kwa sababu umeitoa kwa Mungu.
Yes, Lord. Kabisa. Amina.
Lakini ukikuwa na iPhone yenye mahali uliitoa mahali ambapo siku zote utaiona unakumbuka. Hiyo ndio judgment ya Mungu. Unakaa na kitu, nakaa na hii simu, kama nilihongwa na mwanamke hii simu, siku zote nitaiona, nakumbuka picha ya huyo mama.
Yesu nisaidie.
Na unakaa tayari na judgment. Sasa hatuja kujaji tayari, lakini already umejajiwa. So unakaaje na Mungu? Mungu anaongea hata kupitia hizi vitu. Mungu anaongea kupitia between us, mimi na wewe hapa.
Mungu hapa anaongea
Unaweza ongea jambo ambalo likagusa maisha yangu direct.
directly.
Mtazamaji, Mungu anaongeaje? Acha nikwambie. Unaweza kutana na mtu anakuambia ni hivi na hivi, hata tu kwa maongezi unasikia na huyu na huyu amejuaje?
Kuna kitu. Yeah.
Hajaongea hura basha. Munaongea tu, kumbe Mungu amekuongelesha. Na neno la Mungu, dada Lilian, wakati linakuja, hata hauelewi hiyo lugha, unaipataka vizuri, unaipata, inaingiaga.
Yeah.
Ni upuuzi wetu ndio unatufanyaga tusikielewe, lakini Mungu akitaka kukuongelesha, dada Lilian, hata ni Mwingereza, lile neno ambalo litakuhusu utalisikia tu.
Anaongea kabisa. Mungu ni ajabu. Unajua neno lake linasema anaongeaga. The word of God says he speaks not once, not twice, but man perceives not. Hatuelewani, lakini anaongea sio mara moja wala sio mara mbili. Lakini kaka Solomon, hapo hapo kwenye Mungu kuzungumza, kuna kitu kinaniumiza sana cha watu binadamu kumnyenyekea binadamu mwenzake kwa kutumia jina la Mungu.
Hiyo ni dhambi.
Yaani pale ambapo na huwa sielewi, na Mwenyezi Mungu anisaidie, sielewi kwa nini watumishi wa Mungu wanabebewa pochi. Sielewi kwa nini mtumishi wa Mungu akipita anapigiwa magoti. Sielewi kwa nini uruhusiwi. Fine, kuna ile unyenyekevu, tunaambiwa tuheshimu mababa wa kiroho na mama wa kiroho, lakini naona inapitiliza, ambayo I don't know why kwangu mimi huwa napata ukakasi. Tuzungumze na mtu mmoja ambaye anamwamini mtumishi wa Mungu. Kama juzi kuna clip moja nilikuwa naangalia, mtumishi wa Mungu ni nabii, anaongea na mama mmoja, anaanza kumwambia yule mama, nimemwona mume wako anachepuka. Yule mama akaanza kushout, anasema, my husband does not know my daddy. Do you understand? Yani, my husband does not know my daddy. You know, show him daddy, show him.
Hamjui.
Sasa mimi nilikuwa nasema daddy, nilikuwa najua ni Mungu. Yaani kwamba you know what, acha mume achepuke, mume wangu hamjui baba yangu.
Yeah.
Kumbe daddy ni huyu prophet.
Mume wangu hamjui.
Yaani hakujui,
Mume wangu hakujui baba yangu.
yani muonyeshe, yani my husband does not know my daddy.
Muone, show him.
So, na yule baba anaendelea ku deep, anaenda deeper.
Show him.
Can I go deeper? Yes, go deeper. My papa go deeper. You see, so na unaona yule mwanamke anagaragara na kubusu miguu ya yule mtumishi na kumwambia yule mtumishi, show my husband that I have a daddy. To me, sijui tunaelekea katika maisha gani, lakini ni kitu ambacho kinatesa sana moyo wangu, na natamani watu wangepata uwezo wa kuwa na huyu Mungu personally kama tulivyo naye na kumjua na kuacha kubusu miguu ya mwanadamu because of God.
Kabisa. Amen. Dada Lilian, tuko siku za mwisho. Maandiko yanasema asomaye na afahamu. Tuko siku ambazo, mtazamaji, tuko siku ambazo watu wanataka waambiwe vitu ambazo wao wanataka kusikia.
Kusikia
Enzi ambazo zimepita tulikuwa tunakemewa na neno la Mungu. Tulikuwa kwenye enzi ya repentance, ya kutubu.
kabisa
Muda huu ni muda mwingine ambao shetani ametake over. Ukimwambia mtu Mungu anakwenda kukubariki na iPhone 15, anaruka sababu ni tamanio lake na anaitolea sadaka.
lake Kalamando safara diedabas
Japo hiyo iPhone nini?
ni kitu tu ambacho
Tulikuwa na 10 na 7 na ngapi na zimepita, na sasa hivi tuko na 12 na 13 na itapita, tunaenda ku 15. So hauwezi nionyesha kama Mungu wangu ni mkubwa juu ya iPhone.
Thank you Jesus.
No? Hauwezi nionyesha Mungu wangu ni mkubwa juu ya kujenga nyumba. Nyumba ni pati ya baraka zangu, lazima silalagi nje. Na ikifika muda wa Bwana nitajenga nyumba yangu kama ni ghorofa nitajenga.
Katika jina la Yesu.
So sio mpaka niisujudie, hapana. Ni pati ya maisha. Kuendesha gari ni pati ya maisha. Gari haiko kusema ni gari, gari sio kusema ni kiburi na mimi mwenyewe na gari. Gari ni haki. Mungu atakubariki, ni haki ya kila mtu, kwa sababu nikiwa mgonjwa nitakimbizwa na gari.
Ya kila
Gari
Inarahisisha mambo.
inarahisisha mambo. So wewe ukiona gari kuwa wakati nitapata gari watakoma.
Basi.
Mimi kwangu mtu atakoma. Mimi hautanikomesha kwa sababu ya gari. Ni pati ya maisha. So kwenda Ulaya, hata wapagani wanaenda Ulaya na wanarudi, na Wakristo wanaenda Ulaya wanarudi.
Yes.
So ukinitabiria kuniambia naona unaenda Ulaya, ni pati ya maisha yangu.
Yeah.
Yaani ikifika hata wapagani wanaenda. So Wakristo lazima tuwe macho.
Tuwe macho.
Tunachukuliwa advantage kwa hizo vitu hitajika zenye tunahitaji.
Naona mambo hayo.
Sijui kama unanipata.
Nakuelewa sana kaka Solo.
Pale ambapo unahitaji njoo wanapiga, na wakipiga kwa sababu ni tamanio lako, unaruka sana.
Na unasema amen, unaruka sana. Go deeper.
Japo hiyo ni mambo yako tu, ni kati ya ahadi zako. Na Mungu anaenda pole pole akijibu.
Na uhitaji binadamu kukuambia kuhusu ahadi zako, unahitaji neno la Mungu likupe ahadi.
Hauhitaji. Hao mabilionea walitabiriwa wapi?
Nobody. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. I am happy to talk to my brother from another mother but the same father. Tunaongea vitu vigumu sana, lakini ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia.
Yeah.
Ukisikiliza utasaidika. Hebu tutulie kidogo, alafu we'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Hello and welcome back. This is Lilian Mwasha. Tuko ndani ya Hard Talk with my brother anayeitwa mtumishi wa Mungu Kaka Solomon Mukubwa, nimpendaye sana sana sana. Kuna mengi sana tunajifunza siku zote za maisha yangu. Ninamwambiaga Mungu, hakikisha unanitumia kushinda, yaani Mungu ashinde popote pale nilipo, Mungu ashinde. Na ninajua kabisa leo kupitia kipindi hiki Mungu anajichukulia utukufu na anashinda. Kaka Solo, umetokea wapi? Yaani maanake sielewagi. Nikikupigia simu unaambia uko Nairobi, kuna siku nikutafuta ukaniambia uko Congo, mara mara uko Dar, like what's going on?
Mishe dada, unajua
So I'm like okay, najua wewe ni Mtanzania mwenzangu, but where, yani ni biashara unafanya, mbona uko Nairobi sana, mara saa nyingine na unaenda Congo ya
kweli. Asante. Mimi ni mzaliwa wa Kongo.
really?
Lakini nilivyoanza kazi Bwana kuniinua, aliniinua Nairobi kwa mikono ya Angela Chibalonza na Apostle Elisha Mgeni. Ndio walikuwa walezi wa hiki kipawa.
Oh,
Wao ndio walinilea.
wow. Safi.
So nilivyokuja, nilikuja East Africa, kipindi kile Kongo ilikuwa haijaingia join East Africa. So nikajipata nimekuwa Nairobi na nikazoea Nairobi. Kwa mimi kuhit, nilivyotoa Mfalme wa Amani ilihit sana Tanzania. Hata Kenya wengi wanajua mimi Tanzania.
Mimi mwenyewe najua, sasa ndio umenishtua. Mimi leo najua wewe ni Mtanzania.
Na Watanzania wengi wana anyway, kwa lile swala dada Lilian tuliweke kwa sababu sisi ni wa Afrika.
Amen.
Mimi ni Mtanzania, mimi ni Mkongo, mimi ni Mkenya, mimi ni Mrwanda, mimi ni saizi Rais Mama Samia Suluhu nimeona wamekaa kwenye vikao vingi, wanataka kutengeneza Afrika iwe moja.
You are African. Yes. Yeah. Asante Yesu.
So lile swala nafikiria saizi tumelimaliza. Mimi ni Mtanzania, mimi ni Mkongo, mimi ni Mkenya, mimi ni Mrwanda, mimi ni Mburundi, yaani mimi, wewe.
Wewe ni Mwafrika, wewe ni, lakini wa kwanza wewe ni Mtanzania. Haya mengine yote yatafuata. Mtanzania kwanza.
Kwa kweli ningelikujaka kwa kisirisiri nijifiche, ningepewa kitambulisho.
Yes. Kabisa.
Sababu watu walijua huyu ni Mtanzania. Na hata sasa Kenya wanajua, Navukaka boda wananiambia unaenda nyumbani, na mimi nasema ndio, naenda nyumbani.
Ndio.
So nashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Dr.
This is nice. Yes. Samia Suluhu Hassan, Doctor.
Mungu akubariki mama, tunakupenda sana. Wewe ni mama shujaa, mwanamke shoka.
Amen. Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Tunakupenda mama, ubarikiwe na kazi unazozifanya tunaziona.
Amen. Amen.
Baraka ziandamane na wewe.
Amen.
Dada Lilian, kipindi kinaitwaje?
Yes. Hard talk.
Hard Talk. Mungu ibariki. Na kweli ni hard talk.
Kweli.
Nimeihisi moyoni mwangu.
Amen.
Hapa kuna roho anakufanya unaongea. Unaongea ongea tu. Kweli ni hard talk.
Unajikuta just
Wewe.
hebu Yes.
Behind cameras, Mungu awabariki sana mabosi wetu sana.
Amen. Amen.
Mmetufanya tungae kwa kweli. Salute you. Mnafanya kazi nzuri sana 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 sana.
Amen. Amen.
Mungu awabariki. Why me? Tuko wengi. Nimenyenyekea tu.
Amen.
Ni neema kuwa na wewe.
Amen.
Nimenyenyekea. Hard talk. Wow.
Hard talk is good. Nakupenda so let nibariki. Nitamkie neno moja tu, naamini Mungu ana kitu kwako.
Dada Lilian, Dada Lilian, Mungu akupe haja ya moyo wako.
Amen.
Unajua kuna kuweka mahitaji, kuna kuweka hitaji ambalo hawezi zungumzia mtu.
True.
Hata ukiwa na mchumba kuna lile unanyamazia unasema, hii wacha nikufe naye.
Yeah.
Lile lile ndio Mungu aguse katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Nakupenda sana. God bless you.
Nakupenda dada. Bless you too.
This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu Kaka Solomon Mukubwa, Mtanzania halisi, kaka yangu wa damu, mzalendo.
Kabisa mzalendo.
Nisemeje zaidi ya kukutakia holidays njema. Of course nafikiri nitakuwepo kabla ya Christmas, nitakuwa na show nyingine tena, nitakuletea mtu mwingine, lakini Christmas zinakuja, New Year zinakuja. Acha Mungu akukave. Acha Mungu aondoe maumivu yako. Vikao vyote vinavyofanyika usiku dhidi yako vitashindwa kwa jina la Yesu. Mungu akunyanyulie watu watakao kusimamia na kukufanya ushine, na vikao vyovyote vile vinavyotamkia ubaya juu ya maisha yako vinakwenda kushindwa na unakwenda kusimama zaidi ya mshindi, na ninakwambia you are more than a conqueror. I love you. God bless you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.